Au vipi tena?
Baby, huyu ni kaka yangu na huyu ni dada yangu.
Ndiyo shemeji.
Anyie kwendeni, msiniite mimi shemeji yenu. Bonge, koma.
Sasa mke wangu, mimi ndo natoka hivyo. Wacha niwahi zangu kazini, baadaye Mungu akipenda.
Jamani, mbona haraka hivyo?
Mimi nataka kuwahi kwa sababu nilishamwambia bodaboda anifuate. Anakuja nje muda si mrefu. Baadaye.
Ah, bwana mme wangu, mimi nataka nikusindikize. Yaani huyo bodaboda wewe achana naye, na kupeleka mdogo mdogo mpaka huko mbele, tutachukua bodaboda mwingine.
Haujachoka. Mimi nilidhani utabaki hapo utaendelea shughuli zingine za nyumbani.
Hapana.
Haya sawa, twende.
Wadogo zangu, Sijui haya maisha tunaelekea wapi. Sijui tumelogwa, sijui tuna shida gani. Maana hivi mnavyoona nimehangaika sana, nimezunguka sana kutafuta kazi, ila sijafanikiwa kupata kazi mpaka leo hii. Na ukizingatia nyie mmemaliza kidato cha nne muda si mrefu, mnatutegemea sisi ujue. Yaani nashindwa hata nifanyeje. Kaka mkubwa naye ametoka anaenda kutafuta riziki, mpaka saa hizi hajarudi. Sijui tunakula nini leo.
Sasa dada, kakaangu si humo ndani? Ningemwambia hata chochote kitu tukanunue hata vitu jamani. Mimi na njaa.
Mi naona kakaangu tusimhusishe katika hili, kwa sababu mi nishaongea naye, lakini hana kitu. Na pia kakaangu ni mtu smart sana, angekuwa nacho angetoa. Si mnajua tangia karudi kutoka South Africa hana kitu.
Ila kweli
Lakini mimi na njaa, siwezi kuvumilia.
kaka,
Vipi jamani?
Safi.
Kwema?
kwema.
Kwema.
Makoti mpaka sasa hivi hajarudi.
Mpaka saa hizi hajarudi, sijui amepata changamoto gani.
Yaani haya maisha ndo huwa mnaishigi hivyo toka kipindi ambacho mimi sipo, au kwa sababu ameniona mimi nimerudi ndio maana anafanya hivyo?
Hii ndio hali ya maisha yetu, yaani mpaka kaka atoke ndio tupate riziki. Kama hajatoka riziki hamna. Alafu isitoshe hata riziki ambayo ulikuwa unatuma, yaani pesa zote ulizokuwa unatuma sisi tulikuwa hatujui, mpaka tumbembeleze sana, yaani tumfosi sana, ndo anatuambia umetuma chochote.
Basi poleni sana. Unajua mimi hali siipendi kuiona ikiwa hivi. Lakini muda sio mrefu mimi napiganisha hapa ndani, kuna mambo yataenda sawa, tutafanya mchakato, tutakula. Sawa? Lakini pia msichoke kumsikilizia yeye kaka yenu. Kama atakuja ataweka mipango itakuwa sawa mapema, basi tatisha, au vipi?
Sawa.
Kama sema. Kitu ambacho mimi sipendi kutoka kwenu ni kuona sura zenu zimekaa kinyonge sana. Hapo twende. Hapo. Hapo. Haya, mimi niko ndani sawa? Naweka mambo sawa basi.
Wadogo zangu, hatimaye kaka anatutia moyo, tuendelee kuvumilia kidogo tu, anaweza akaja kaka mkubwa.
Lakini mimi na njaa, mimi siwezi kuvumilia.
Asante mume wangu.
Asante pia kwa kushukuru mke wangu. Lakini vipi 30,000 inakutosha?
Imenitosha, sina matumizi mengi. Nashukuru sana.
Sema ukweli, sio naenda kazini alafu unaniambia oh, mume wangu 30,000 hainitoshi, nahitaji sijui nini na nini.
Hapana, inanitosha.
Eti eh? Ah, kuna simu inaita.
Simu yangu.
Simu yako. Uliacha sebuleni?
Nimeacha sebuleni.
Haya, kaiangalie. Jiandae kabisa.
Wenzio wako wapi?
Wako ndani huko chumbani kwao wamepumzika.
Okay. Ana Makoti hajarudi mpaka sasa hivi.
Mpaka saa hizi hajarudi.
Makoti anatumia akili kweli? Anawaacha watu hapa, anawaambia anaenda kutafuta, mpaka sasa hivi amekata mawasiliano kabisa. Hivi huyu ni kaka kweli ama? Sasa anafanya mpaka watu wanaingia ndani kulala ovyo. Maana watu wana njaa. Mbona anashindwa kujali huyu mtu? Basi sawa, mimi ngoja nitoke mara moja. Sawa eh? Kuna mchakato wangu fulani nikauweke sawa. Lakini sitachelewa kurudi ili tuangalie jambo linaendaje hapa.
Basi sawa kaka, mimi nakutegemea sana maana hali ni mbaya sana.
Makoti jamani, makoti, makoti. Ah, hapana.
Mchawi dada wa kazi kiboko, mchawi, yani usiku anatutesa. Mchawi, mtani kote wamemchoka. Mchawi, dada wa kazi kiboko, mchawi, dada wa kazi kiboko, mchawi, yani usiku anatutesa.
Shaka Zulu, karibu.
Ah, uhakika eh?
Ah, kama kawaida Msauzi.
Majina yako bwana. Okay, mimi mwanangu nimeona nije hapa nichukue nyanya kidogo, vitunguu na hoho pamoja na karoti hapa. Sababu kuna mchakato nataka nikauweke sawa. Lakini mpaka jioni jioni hivi nitakuwa nishatisha mwanangu.
Baadaye sio? Hivi nyinyi mnanichukuliaje? Kwa sababu wewe umeondoka hapo ukaniacha mimi. Mission yetu ilibidi twende wote South Africa. Ukaondoka kimya kimya. Nilikopa mimi kuongeza nauli ukakimbia passport passport. Nimejibangaiza mwenyewe na mambo yangu. Sasa hivi unakuja unasema nikupe nyanya, nikupe nini, vitunguu, fanya nini?
Mshikaji wangu, mbona kama mtu ambaye ameamua kunirushia? Yaani unapozungumza hivyo unataka watu wote wasikie kwamba mimi nimetoka South Africa au?
Sio kukurushia, nakwambia kitu ambacho kimenyoka. Unanichukuliaje? Ndugu yako yule nani wanamta Makoti. Anakuja na kibastola ananitishia tishia, kumbe kilikuwa kitoi. Mara kwanza kabeba nyanya, kabeba vitunguu, kabeba nini? Ili genge sio la ukoo. Napambana, nikipata riziki yangu naenda kwenye kamnyweso, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo hivi vitu mimi napata ama
Yaani hapa kuna mambo mawili. Una uwezo ukapata kwa sababu nyinyi ni watata. Kama unachukua chukua. Kama unataka kuchukua chukua. Si genge lenu, ila mimi mfipa chukua.
kwa unamaanisha mimi sipati chochote hapa, si ndio?
Ah, kusema kweli uokoti.
Basi poa mwanangu, mimi najua utakuwa umeninyima. Haina noma wala nini. Naelewa? Ila mwanangu, tutakuja kukutana.
Kaka, sisi hatukutani popote. Mimi sivuti bangi, sivuti sigara. Na hata ile njia yenu kuna siku nilipita nikakutana na kibwengo, sijaipita tena. Ila ingekuwa tunaenda kule kwa Mama Mwajuma kwenye vipegi vyetu vile vya komoni, tungeenda sawa. Na ungepata hata nyanya mbili katika chumbali utoe hangover. Lakini sasa hivi baba, hakuna kitu, upati kitu. Sio genge la ukweli. Makmuga, wewe nenda bro.
Mume wangu, unajua nakupenda sana. Yaani kuna muda sitaki kabisa uondoke. Muda wote natamani ukae na mimi tu.
Nisikilize mke wangu, hata mimi nakupenda sana sana tu, lakini sasa huu muda mimi natakiwa nielekee ofisini. Umeshanisindikiza vya kutosha, kwa hiyo niache muda niutumie mimi nielekee ofisini nikawahi majukumu yangu mengine, wewe wahi nyumbani.
Bwana, unajua mimi unavyoondoka kiukweli nakuwa sina amani, kwa sababu mwanaume kama wewe, yani lazima wanawake huko njiani lazima tu watakutongoza. Sasa mimi sitaki uwe na mtu yoyote yule.
Mimi siwezi kukusaliti hata mara moja, yaani kwa namna ninavyokupenda wewe, ndo mke wangu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Lakini pia hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kunitongoza mimi njiani, kwa sababu mimi ninachojua ni ngumu sana mwanamke kumtongoza mwanaume, labda sisi wanaume. Kwa hiyo kama mimi nitatoka hapa, mguu wangu ni moja kwa moja ofisini. Lakini pia unasema una wivu, hata mimi nina wivu, lakini unatakiwa ujue kuwa muda mwingi mimi nautumiaga sana nikiwa na wewe, nawahi kurudi sana nyumbani, muda mchache nautumia kazini. Like, kama ningelikuwa nautumia muda mwingi kazini, ungeweza kusema kwamba mume wangu sasa nimekumisi zaidi.
Haya basi sawa, ila mme wangu, mi nina shida, naomba unisaidie. Shida yangu 3,000 tu.
Mbona makubwa haya mamangu? Haya, unataka 3,000 umekuwa mwanafunzi wa shule?
Na toka lini wewe ukaniomba 3,000? Kwa sababu mimi kumbukumbu zangu wakati niko nawe katika mahusiano hujawahi kuniomba mimi shilingi 3,000. Na mpaka nafikia hatua ya kukuoa hukuwahi kuniomba shilingi 3,000. Hata siku moja. Haya, leo imekuwaje?
Nimejikanyaga mwenyewe. Nisipokuwa makini hapa nitashtukiwa.
Lakini kama utakuwa umesahau, asubuhi nilikupatia pesa. Nilikupatia 30,000, uliniambia una shida nayo muda si mrefu. Sasa hivi tena 3,000, 3,000 ya nini mama?
Unajua mume wangu, yaani kiukweli nakupenda mpaka nachanganyikiwa. Na hapa ndo ninapoamini upendo wako kwangu hauwezi kufikia upendo wangu kwako. Yaani hapa ni jibu tosha kuwa mimi nakupenda sana. Na ndio maana najikuta yani nachanganyikiwa kabisa. Ila hiyo shilingi 3,000, lengo langu mimi nikanunue sabuni nikufulie nguo.
Makubwa. Ah, mke wangu we kiboko. Wewe, we kiboko.
Jamani, kwa nini tena?
Unataka kunifulia?
Ndio nataka uwe smart, ukitembea barabarani uvutie.
Kwa hiyo ushasahau kama umeshanifulia.
Chawi na wakazi kiboko. Chawi, yani usiku anatutesa. Chawi, mtani kote wamemchoka. Chawi, na wakazi kiboko. Chawi, na wakazi kiboko. Chawi, yani usiku anatutesa. Chawi, mtani kote wamemchoka. Chawi, na wakazi kiboko.